Ziara ya ghafla ya Balozi Seif imekuja kufuatia tetesi kwamba zipo dawa nyingi zilizoharibika, huku wagonjwa wanaokwenda kupata huduma kwenye hospitali hiyo wakilalamikia kulazimika kununua baadhi ya dawa hizo, pamoja na ukosefu wa tanuri la kuchomea takataka za hospitali lililokosekana tokea mwaka 2011. Balozi Seif amesema madaktari na wauguzi wanapaswa kutambua kwamba wao ndio dhamana wa kulinda afya za wananchi katika maeneo yao. Kinyume cha wajibu huo, watarajia kujenga chuki na uhasama kati yao na wananchi hao, hasa wagonjwa wanaopelekwa kuwahudumia. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar aliwatahadharisha baadhi ya madaktari na wauguzi wenye hulka ya kuwanyanyasa wagonjwa kwa kisingizio cha itikadi za kisiasa waelewe kwamba tabia hiyo hawaikomoi serikali, bali wanawatesa wananchi, hasa wagonjwa wasiokuwa na hatia yoyote. Akizungumzia tatizo la tanuri la kuchomea takataka za hospitali ya Chake Chake Pemba, Balozi Seif aliulaumu uongozi wa Wizara ya Afya kwa kushindwa kukamilisha ujenzi wa tanuri hilo kwa miaka 5 sasa. Amesema hali hiyo haileti sura nzuri katika dhana nzima ya uwajibikaji kwa watendaji hao, jambo ambalo serikali kuu italazimika kulichukulia hatua za haraka tatizo hilo lenye kuleta hali ya wasiwasi wa afya za wananchi wanaoishi karibu na eneo hilo.
Kutibu kule sawa, lakini sasa haya manyangarika yakichukuliwa huko mitaani kama anavyosema DC hapo inakuwaje?
Balozi Seif aliuonya uongozi wa Wizara ya Afya kwamba kama utashindwa uwezo wa kutoa shilingi milioni 3.5 hata kwenye OC za mwezi za wizara hiyo kujenga tanuri jingine, basi atalazimika kutoa fedha yeye mwenyewe kuondosha kadhia hiyo inayoleta kero na wasiwasi kwa wakazi wa maeneo ya mji huo. Mapema mkuu wa wilaya Chake Chake Bibi Hanuna Ibrahim Masudi amesema ofisi yake imekuwa ikipokea malalamiko mengi kutoka kwa wananchi wa maeneo ya mji wa Chake Chake kuhusu kutapakaa kwa takataka zinazozalishwa na hospitali hiyo zikikosa sehemu ya kuhifadhia. Bibi Hanuna amesema wananchi hao wamekuwa wakishuhudia baadhi ya wanyama kama mbwa na paka wakiranda na takataka hizo ambazo nyingine ni za hatari na zinaweza kusababisha kutapakaa kwa maradhi ya kuambukiza. Nikiripoti kutoka Chake Chake Pemba, mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.